Karibu sana mtazamaji wa JM News TV katika kipindi chako pendwa cha michezo kabisa. Leo tunakwenda kuwatazama makocha ambao wanahusishwa na kutakiwa na klabu ya Simba Sport Club baada ya kuondoka kwa mkufunzi kocha Fadlu Davids ndani ya kikosi hicho baada ya kutamatika kwa mchezo wa kwanza wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Fadlu Davids tunafahamu akurejea na timu jijini Dar es Salaam. Leo tunakwenda kuwatazama makocha mbalimbali ambao wanahusishwa na kujiunga na klabu ya Simba Sport Club. Kwa sasa timu hiyo ipo chini ya kocha wa muda Hemed Suleiman almaarufu Morocco. Miongoni mwa makocha ambao wanahusishwa na kujiunga na kikosi cha Simba katika msimu huu wa mwaka 2025 Benni Sol McCarthy, kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya Kenya, raia huyo wa South Africa anahusishwa karibu na kujiunga na kikosi hicho cha wanamsimbazi wa pale jijini Dar es Salaam kutokana na uzoefu nao aliokuwa nao Benni McCarthy ndani ya soka la Afrika. Mchezaji huyu wa zamani wa timu ya taifa ya South Africa vile vile amewahi kucheza pale katika klabu ya Porto. Lakini Benni McCarthy si hivyo tu, amewahi kufundisha vilabu tofauti tofauti barani Afrika kabla ya kuwa kocha mkuu wa kikosi cha Kenya Harambee Stars. Amewahi kuifundisha Amazulu ya pale nchini South Africa, amewahi kukifundisha kikosi cha Cape Town cha pale pale nchini kwao South Africa. Kutokana na uzoefu wake huo mkubwa katika bara la Afrika, inasemekana mabosi wa klabu ya Simba wanavutiwa zaidi Kenya huyu kwenda kuchukua mikoba ya Fadlu Davids ndani ya kikosi hicho. Ni swala la muda tu, tusubiri ni kipi ambacho Simba wataamua kwa kocha huyu ambaye ana profaili kubwa sana barani Afrika. Vile vile amewahi kuwepo katika kikosi cha Manchester United akiwa ni kocha ambaye anawafunza washambuliaji ndani ya kikosi cha Manchester United. Kocha mwingine ambaye anahusishwa na kujiunga na kikosi cha Simba kutokana na kuondoka mwalimu Fadlu Davids ni mwalimu wa zamani wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Africa, Nasreddine Nabi. Kocha huyo ambaye amewahi kuifundisha Yanga Africa na amewahi kutoa ubingwa wa ligi kuu mara mbili mfululizo akiwa na kikosi cha Yanga, naye anahusishwa kujiunga na wanamsimbazi Simba Sport Club. Nasreddine Nabi inakumbukwa kwamba alikuwepo na kibarua kule Kaizer Chiefs nchini South Africa, lakini kabla ya hapo aliwahi kupita FAR Rabat ya pale nchini Morocco. Lakini mwalimu Nasreddine Nabi ana uzoefu mkubwa wa soka la Tanzania, amefundisha Dar es Salaam Young Africa kwa misimu miwili na nusu na amewahi kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC mara mbili mfululizo akiwa na kikosi cha Yanga. Si hivyo tu, mwalimu Nabi ana historia ya kumaliza msimu pasi na kupoteza mchezo wowote akiwa na kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Lakini vile vile mwalimu Nasreddine Nabi amewahi kuifikisha Yanga katika mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo Simba Sport Club wanahusishwa kwa karibu zaidi na mwalimu huyu ambaye kwa sasa hana timu baada ya kuondolewa pale katika klabu ya Kaizer Chiefs ya nchini South Africa. Mwalimu mwingine ambaye anahusishwa na kutakiwa na klabu ya Simba ni Ahmad Ali, kocha wa zamani wa Tanzania Prison, lakini ni kocha wa sasa wa JKT Tanzania. Mzawa huyu anahusishwa kutokana na uzoefu wake mkubwa wa ligi ya ndani, amewahi kufundisha timu tofauti tofauti, anaifahamu vizuri sana ligi kuu ya Tanzania, naye anatajwa huenda atakwenda kuchukua nafasi ya mwalimu Fadlu Davids ndani ya kikosi cha Simba, lakini mpaka sasa haijawa ni rasmi kwamba atakwenda yeye Ahmad Ali kuchukua kikosi hicho cha mnyama ama kutatokea nini. Lakini mwalimu mwingine ambaye anahusishwa ni Miguel Gamondi, mwalimu huyu ambaye kwa sasa anaifundisha klabu ya Singida Big Star ya pale mkoani Singida. Mwalimu Gamondi ni mwalimu ambaye ana historia kubwa katika soka la Afrika, amewahi kufundisha Mamelodi Sundowns akitoa ubingwa na kikosi hicho, lakini si hivyo tu, amepita CR Belouizdad, lakini amewahi kufundisha USM Alger. Mwalimu Gamondi ametoa makombe tofauti tofauti katika vilabu ambavyo amewahi kupita, lakini si hivyo tu, mwalimu Gamondi amewahi kuifundisha timu ya taifa ya Burkina Faso. Kwa hiyo ana uzoefu mkubwa katika vilabu vya bara la Afrika, lakini vile vile ana uzoefu na timu za taifa. Safari hii Simba wakihusishwa kwa karibu zaidi kwenda kumuhitaji mwalimu huyo ambaye amewahi kushinda ubingwa wa NBC mara moja akiwa na kikosi cha Dar es Salaam Yanga Africa.
Lakini mwalimu mwingine ambaye anahusishwa zaidi na kikosi cha Simba Sports Club ni
Romuald Rakotondrabe, mwalimu ambaye alijitambulisha katika nchi ya Tanzania kuja na kikosi cha Madagascar katika michuano ya Chani ambayo ilifanyika mwaka huu katika nchi ya Kenya, Tanzania na Uganda. Mwalimu huyu anahusishwa kwa karibu zaidi na kikosi cha Simba. Lakini mwalimu huyu ana uzoefu mkubwa na vilabu vya bara la Afrika. Uzoefu mkubwa aliopata ni kufundisha timu ya taifa ya Madagascar, ikiwa tangia mwaka 2023 alikabidhiwa kijiti cha kuinoa timu hii ya Madagascar. Lakini sasa Simba wanaona mwalimu huyu ambaye aliipeleka Madagascar katika fainali za michuano ya CHAN inawezekana akawa ni solution ya kwenda kuchukua ubingwa ndani ya kikosi hicho. Tukumbuke Simba imepoteza ubingwa mara 4 mfululizo dhidi ya mtani wao wa karibu Dar es Salaam Young Africa. Je, nani atakwenda kuwa mrithi sahihi wa kocha Fadlu Davids ndani ya kikosi cha Simba? Mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo wana shauku kubwa kumuona kocha wao ajaye ndani ya kikosi hicho. Je, ni Miguel Gamondi kutokea Singida ama Ahmad Ali kutokea JKT Tanzania au Nasreddine Nabi mzoefu wa ligi kuu ya Tanzania bara, ama tutapata ingizo jipya la Benni McCarthy, kocha wa timu ya taifa ya Kenya? Ni swala la muda tu. Viongozi wa Simba wanatambua kipi wanatakiwa kufanya kwa ajili ya kuhakikisha wanakwenda kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC pamoja na michuano ya CRDB Benki, na yote itachagizwa na mwalimu bora ambaye watakayemleta katika kikosi chao. Hawa ni baadhi tu ya wale ambao wanatajwa sana kuja kuchukua viatu vya Fadlu Davids ndani ya kikosi cha Simba. Mimi ni SHISCO JR.